Chomoza, a hub of hope.
Jina langu naitwa Testimony Novartus. Japokuwa wengi huwa jina hili wanalishindwa, unaweza kuandika Testimony alafu Novartus, Testimony Novartus. Dhumuni la kuwa hapa ni kutambulisha kazi zangu mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, hususan wimbo wangu mpya kabisa unaitwa Nakutegemea, ambao sasa utaenda kupata na unapatikana tayari katika mitandao yote ya kijamii. Naam. Testimony kwa lugha nyepesi kwa wale wanaofuatilia au wanaojua Kiingereza, testimony ni ushuhuda. Na mtu yote mwenye ushuhuda kuna kajambo nyuma yake. Kwa hiyo sio kajambo kadogo, lakini inaweza ikawa kubwa. Mtu yote mwenye ushuhuda na jambo linaweza kuwa dogo au kubwa, lakini ujue kuna jambo. Kwa hiyo kuna kitu kilitokea mpaka mimi nikaitwa Testimony. Kwa hiyo labda kukutia moyo naweza nikakueleza. Nakumbuka wakati mama anajifungua kihistoria, lakini ni kitu ambacho siwezi kusahau. Aliwahi kunisimulia kwamba wakati mimi anajifungua kabisa ile na kwa mara ya kwanza naona dunia, nilidondoka chini. Kwa hiyo akakata tamaa, akajua kwamba oh, nimeua. Kwa hiyo baadaye ndo akapata jina hilo Testimony kwamba ni ushuhuda mimi kuwepo. Kwa hiyo pia kwangu ni ushuhuda mkubwa, yamkini nisinge kuwepo, lakini namshukuru Mungu nipo na naitwa Testimony na kweli ni ushuhuda kwangu. Mpaka leo namshukuru Mungu nimefanya nyimbo 3 ambazo zote ni video na zinapatikana YouTube. Naam. Nakutegemea Bwana ni nyimbo ambayo ilibeba message kubwa sana ambayo nafikiri kila mtu lazima itamgusa. Na kulingana na maisha tunayoishi kwa kweli kuna vitu vingi vinatokea. Kuna kuvunjwa moyo, kuna kuumizwa, kuna kukataliwa, si unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku najikuta ukifikiria vizuri, kumbe kumtegemea mwanadamu unaweza ukakutana na mambo makubwa ambayo hukutegemea. Na unaweza ukafika mahali mpaka ukajiua, kwa sababu moyo una kiwango chake cha kuumia. Mtu anaweza kukuumiza mpaka ukahisi kwamba duniani sasa nikuja kufanya nini. Kwa hiyo nikaamua kuandika hiyo message kwamba tumtegemee Mungu kwa kila jambo. Hata kama mtu ulimweka moyoni sana, lakini ukumbuke kwamba Mungu bado yupo na Mungu ana hatima ya maisha yako. Ndio maana nikaamua kuandika message na kutegemea. Kuna kuandika nyimbo kwa feeling na kuna kuandika nyimbo kwa tukio. Na kuna kuandika nyimbo kutokana na maandiko na mafunuo. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana. Lakini mimi nyimbo nilipata kulingana na maandiko katika vitu viwili, maandiko, lakini pia nilijaribu kuwaza maisha tunayoishi wanadamu kwamba tumetegemeana. Yaani hilo huwezi kulipinga. Lakini nilivyochunguza vizuri nikaona kumbe tunategemeana sawa, lakini kuna kiwango fulani, lakini zaidi nikaona kwa nini ilitokea hili, kwa nikajaribu kuwazawaza na kudadafua. Kwa mfano kama mimi iliwahi kunitokea mtu mmoja nikamwamini, si umeelewa? Nikampa vitu fulani, sasa nikijua kwa baadaye atakuja kuwa msaada kwangu. Sasa nilivyokaa, yule jamaa kanibadilikia mpaka sikuamini. Yaani mpaka unawaza hivi, kwa nini nilikuwa karibu naye? Kwa nini nilimpa vitu vyangu hivi? Kwa nini nilifanya hivi? Kwa unaanza kuwaza, ina maana wanadamu wako hivi. Kwa hiyo katika kuwaza hivyo, nikilinganisha na maandiko, napata message kwamba kumbe bwana mwanadamu anaweza kukuumiza ukafika mahali ukamkufuru Mungu. Ukasema sasa Mungu hayupo. Kwamba Mungu angekuwepo mimi ningepitia haya. Na kuna watu wanaumia, anakuambia anapitia matatizo mpaka unahisi kwamba huyu mtu hivi kweli Mungu anamuona au ikoje? Yaani mtu anapitia matatizo, mtu mwingine mpaka kula kwa siku hawezi. Umeelewa? Kwa hiyo unaangalia, hivi kweli huyu bwana anatumaini kweli la kuishi, huyu atakuja labda aoe, atakuja labda ajenge, atakuja afanye kitu fulani. Na kuna watu wamesha kubali hayo maisha kwamba sisi ni maisha yetu bwana. Kwa hiyo mtu anaweza kafanya lolote, mtu anaweza kaiba, mtu anaweza kakwapua. Kwa hiyo watu wanafanya vitu hivyo si kwa sababu wamependa, lakini ni kwa sababu wameshapoteza tumaini. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuandika nyimbo na kutegemea. Niliwaza vitu vingi vingi sana. Naam. Changamoto ipo. Changamoto ya kwanza ni katika kuandaa kazi. Unajua kazi kama sisi waimbaji wa gospel tuna changamoto kubwa.
Kwanza ni maandalizi ya kazi yenyewe. Unajua sisi tumefika mahali tunajiweka kwamba gospel ni kitu cha kawaida tunaweza kushoot. Kwa hiyo tunajikuta kwamba watazamaji mind zao wameshajiseti, kwa sababu kuna vitu vingi vinafanyika. Sisi gospel tunafanya kazi na watu wa upande mwingine wanafanya kazi. Kwa mwisho wa siku changamoto, ukifanya kitu ambacho kiko chini ya kiwango, unajikuta hulink na watu. Kwa hiyo changamoto mimi ninayoiona ni katika uandaaji wa kazi, hasa sisi watu wa gospel. Na changamoto nyingine ni kupokelewa. Pia nayo ni changamoto. Mtu unaandaa kazi unawaza kwamba watu watanipokea hivi, itakuwa hivi, mwisho wa siku unakuta sivyo. Au mwisho wa siku unakuta wakati wa kuandaa kazi kuna changamoto nyingi. Yaani kwa mfano mimi wakati naandaa kazi hii nilikutana na changamoto moja ya nimelipa pesa, unaenda mahali unakuta kitu ulichokiandaa sicho. Au ulitegemea upate kitu fulani kitu fulani uandae kazi yako unakuta hakikufanyika. Kwa hiyo inabidi utumie njia nyingine. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana katika kuandaa kazi zetu. Mimi nafikiri hizo masuala ya kuringa, unajua vingine ni huruka ya mtu, na mtu mwingine labda amepitia changamoto kama hivyo ninavyokuambia, alikuwa hajawahi kupata upenyo wa kufika mahali fulani. Kwa hiyo anapofika mahali fulani anaona wengine kama sio watu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni changamoto, kwa hiyo lazima tuangalie story ya mtu. Kuna mtu anakuwa na vitu fulani, element fulani kutokana na alikotokea. Anaona sasa niko huku siwezi kurudi huku. Lakini sio kitu sahihi, kwa sababu uwe juu uwe wapi, still maisha ni maisha. Sisi tumeumbwa kutegemeana. Kwa hiyo mtu kuona kwamba mimi niko juu, kujiona, kuringa. Wapo walioringa tena walikuwa na vitu vikubwa na mali nyingi, lakini mwisho wa siku Mungu akiamua kwamba hiki nakiondoa kinaondoka. Kwa hiyo haina sababu ya kuringa sana, kwa sababu mwamuzi bado ni Mungu. Unaweza ukamringia mtu ambaye kesho atakuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo usimdharau mtu yoyote, au kwa nafasi ulionayo au kwa mahali ulipofika ukaona kwamba hawa watu wengine hawafai au hawatakuja kufika niliko. Watu watafika na kuna wengine watapita. Na siwezi kusema mimi nimefika mahali fulani kwamba ndo top. Kuna watu watafika, wengine watapita. Kwa sababu siri maisha yanaendelea. Mimi ni rahisi kama nilivyosema hapo nyuma, mitandao yote ya kijamii natumia jina moja. Ni Testimony Novartus. Jina hili huwa ni changamoto sana kwa watu kwa sababu ya lugha, lakini Testimony ya kawaida tu ni Testimony, Testimony. Alafu Novartus naandika Novartus, Testimony Novartus. Kwa Instagram unaweza kunipata pale, Facebook account page, pia YouTube. Lakini kitu kikubwa tu, support kubwa kwa wadau ni wasisahau kusubscribe channel yangu, lakini pia kunifollow pale Instagram kwa sababu nimetazamia kufanya vitu vikubwa mwaka huu. Na ukiwa ni mwaka ambao nitaachilia albamu yangu ikiwa imekamilika mwishoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, mtu hata kama yuko busy itakuwa rahisi sana kupata taarifa ya nyimbo zangu wakati nitakapoachia. Kwa hiyo wafanye hivyo kwa support na waendelee kutazama nyimbo zangu, zipo YouTube tayari, pamoja na huu mpya kabisa ambao unaitwa Nakutegemea huko pale. Naam.
Chomoza, a hub of hope.